Tanzania kubaki bila rushwa inawezekana. Kila mmoja atimize wajibu wake. Mapambano dhidi ya ukimwi. Kama mtakumbuka, mwelekeo wa maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani mwaka 2023 yalihamasisha sana jamii kupitia asasi zake zote kuwa mstari wa mbele kuongoza mwitikio kwa ajili ya kutokomeza ukimwi. Kupitia mbio za mwaka huu, serikali kwa kushirikiana na wananchi na wadau wengine tutaendelea kutangaza mapambano dhidi ya maambukizi mapya ya virusi ya ukimwi kwa nguvu zote. Jamii iongeze jitihada za kutokomeza ukimwi. Tunayo ndoto ya kulifanya taifa hili liwe na Watanzania walioimarika kimaisha bila kuwa na afya mbovu. Hivyo swala la ukimwi ni mapambano endelevu. Madawa ya kulevya. Ndugu wa Tanzania, mnafahamu matumizi na biashara ya dawa za kulevya imekuwa ni tatizo kubwa pia hapa nchini. Mnakumbuka Kamishna Jenerali wa madawa ya kulevya aliwahi kuonyesha Watanzania kukamata madawa ya kulevya mengi zaidi ya kilo 100 na zaidi. Hiyo ni viashiria vya kuwepo kwa matumizi ya dawa ndani ya nchi yetu. Sisi tumepiga vita eneo hili, tumezuia uzalishaji, usambazaji, biashara na matumizi ya dawa za kulevya. Mbio za Mwenge mwaka huu 2024 zitaendelea kutoa hamasa kwa jamii kusitisha kilimo haramu cha bangi, mirungi, biashara na matumizi yenyewe ya dawa za kulevya. Mwenge wetu utajielekeza katika kuhamasisha jamii kuondoa na kuachana kabisa na kilimo cha mazao haya, na badala yake mwenge huu utahamasisha kilimo cha mazao halali ya biashara na chakula, lakini kuhamasisha jamii kushiriki katika mapambano dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya. Dawa za kulevya aina ya bangi na mirungi imeendelea kutumiwa kwa wingi hapa nchini. Hivi karibuni kumeibuka aina nyingine ya bangi yenye kiasi kikubwa cha kilevi inayofahamika cha Arusha pamoja na skanka. Aina hii ya bangi yenye sumu nyingi huchanganywa kwenye sigara, lakini ukishaitumia watumiaji wanabadilika na kuwa vichaa. Ni wakati mzuri sasa vijana ambao mmekuwa mkitumika na kutumia hiki cha Arusha na skanka, muache ili kunusuru maisha yenu. Vijana mnahitajika katika taifa hili. Vijana ndio mtakaolijenga taifa hili. Vijana ndio mwelekeo wa taifa hili. Cha Arusha na skanka zitawapoteza kwenye mwelekeo. Mtalifanya taifa hili likakosa Watanzania. Jambo la kusikitisha ni kuwa vijana